Ninaendelea kuwajibika kutoa mchango wangu kwa jamii na taifa langu kama kijana shupavu ninayejiamini na nina maono kuchangia vikamilifu kwenye maendeleo ya taifa langu. Lakini pia katika kipindi hiki cha mwezi nilipokuwa naadhimisha kumbukizi ya siku ya kuzaliwa kwangu, nilisikitika kidogo kwa sababu nilitathmini muda ambao nimekwisha kutumia duniani na ambacho nimekifanya. Nikasikitika, nikaona kama sijafanya vitu vya muhimu sana, ukizingatia muda uliobaki naona ni mdogo. Lakini nitautumia muda huo huo wa maisha yangu uliobakia kuhakikisha nachangia kitu cha pekee kabisa kwenye jamii yangu, ili siku moja Mungu anikumbuke na jamii yangu inikumbuke pia kwamba kuna mtu alikuwepo katika uso wa dunia hii. Ndugu zangu, wageni maalum, wageni rasmi, viongozi wenzangu mlioko mahali hapa, wakubwa kwa wadogo, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, wasalamu. Wakubwa shikamoni. Si jambo. Vijana wenzangu pia shikamoni. Wadogo zangu, mambo vipi? Mambo vipi? Asante. Kabla sijaendelea sana, napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa neema na kipawa alichonijalia kuitumikia nchi yangu kupitia kipawa hiki cha uandishi. Lakini pia niwashukuru ninyi nyote mliokubali kuacha majukumu yenu mengi mlionayo na kutoa muda wenu kuja kuungana na mimi katika shughuli hii muhimu kwa kizazi cha sasa na kijacho. Ndugu zangu wa Tanzania, uongozi ni dhamana kubwa na ni pana sana, lakini pia ni dhana ambayo huwezi kumaliza kwa kuielezea tu. Na hata hivyo, hakuna sehemu yoyote katika maisha haya tunayoishi kwamba haihitaji uongozi. Kwa ufupi na uchache sana, na kwa tathmini yangu na tafiti nilizozifanya, nilibaini kwamba kuna aina kuu tatu za uongozi tu katika maisha haya tulionayo. Aina ya kwanza ni aina ya viongozi wanaoweza kusimamia watu. Hawa watu wana uwezo mkubwa wa kushughulika na hisia za watu na kuwaongoza wenzao kama binadamu. Lakini pia katika kalama hizi hizi kuna aina ya pili ya uongozi ambao hawa ni watu wenye uwezo mkubwa wa kusimamia vitu na sio watu. Wana uwezo mkubwa endapo wakishirikishwa katika mikakati mbalimbali ya kusimamia vitu, hawakosei, na wana uwezo wa kuwawakilisha wenzao katika usimamizi wa rasilimali zao. Lakini pia katika kundi hilo hilo kuna aina ya mwisho ya tatu ambao ni watu wenye uwezo wa kuongoza kupitia mipango. Hawa ni watu wenye maono, kubuni sera na kutoa dira ya kufanikisha malengo ya viongozi wenzao. Na kwa muunganiko huu tukifanyika kuwa sehemu ya kuchangia maendeleo ya jamii, ukiunganisha uwezo wa viongozi wa kuongoza watu, ukaunganisha uwezo wa viongozi wa kuongoza vitu na kusimamia, ukachanganya na viongozi wenye uwezo wa kutoa maono, dira na maelekezo ya wakati ujao, taifa, jamii, familia, mahusiano na vitu vyote vinaweza kwenda sahihi na vikafikisha malengo. Ndugu zangu, tunahitaji uongozi katika kila nyanja ya maisha yetu. Tunahitaji kuwa mahiri katika kuongoza mahusiano yetu. Tunahitaji kuwa mahiri katika kuongoza maisha yetu, jamii zetu, makundi mengine, wapenzi wetu, watoto wetu na hata marafiki zetu kila tunapokutana nao, kila itwapo leo. Tunahitaji kujifunza uongozi. Leo ningependa nitoe sentensi ya kutia moyo kwamba tusiogope kama vijana kuwa viongozi pale wakati unapotuhitaji. Muda huwa una tabia moja kubwa ya ajabu ambayo inaweza ikasikitisha au ikashangaza. Inawezekana umewahi kuijua au hujawahi kuitambua. Muda una tabia moja ya kupoteza au kuua aina fulani ya kizazi. Baada ya wakati fulani kuna kizazi huwa kinapotea katika ulimwengu huu au katika uso wa dunia. Kulingana na mahitaji, leo tunaweza tukawa na watu, kesho tusiwe nao. Na wakati ndio unaamua. Leo hii ni wakati wetu sisi vijana na wote tulioko hapa. Wakati unatuhitaji kuleta mabadiliko yaliyosubiriwa kwa miaka mingi sana. Usisubiri wakati ukadai mtu mwingine, wakati kuna kipindi ulihitajika kufanya wewe. Kiongozi ni taa gizani. Ni mfano wa kipande cha nyota kilichotelekezwa angani kupambana kwa ajili ya maslahi ya wengi. Kiongozi ni taa gizani, ni mfano wa kipande cha nyota kilichotelekezwa angani bila kupewa msaada, lakini kwa sababu kina maono kwa ajili ya maslahi ya wengi, huwa kinajitoa kufa kupona kuwasaidia wengine. Kama Nelson Mandela Aliwahi kusema kwamba ni dhahiri kiongozi yeyote bora anahitaji kujitoa sadaka kwa hali yoyote kwa ajili ya uhai na uhuru wa watu wake.